Jerry, tuko na wewe live kupitia Crown Sport hivi sasa. Moja ya tunachokijadili hapa ni kikao kinachofanyika leo pale uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Watu wengine wamekuwa na mtazamo tofauti kwamba kukuwepo na haja yoyote ya kufanyika kikao hichi. Wengine pia wanaona kikao hichi kitatupa mwanga wa kile ambacho tumekuwa tukijadili ndani ya wiki mbili mfululizo. Wewe nini mtazamo wako kwenye kikao kinachofanyika leo kati ya TFF, Yanga, Simba pamoja na wenye mamlaka ya soka?
Cha kwanza nadhani sasa Watanzania wataanza kuniamini kama nabii.
Ndio.
Ukitafuta interview yangu ya kwanza niliyofanya Jemedari akiwa yuko hapo, nilimweleza maono yangu na kitu kinachoweza kutokea mbele, lakini kwa kuwa wenzangu nadhani huenda wana changamoto ya maarifa ya kutokuona mbali, hawakuliona ili wakawa wanaongea wanavyoweza kuongea. Mimi nilisema kwa utafiti mdogo nilioufanya, na siongeagi na vyombo vya habari pasipo kujiuliza na kufanya utafiti zaidi. Sasa leo nadhani wakija studio urudie ile clip yangu tuliyoizungumza mara ya kwanza, na ndio maana unaona kuna kikao na nyie watu wa Crown pia wenzako wameondoka, wameenda kufanya kikao kingine. Mimi nataka nikuhakikishie maneno yangu yatabaki pale pale kwamba wenzetu wa bodi ya ligi wameshindwa kuisimamia ligi, na huko wanakokwenda wanaenda kuharibu mpira zaidi, kwa sababu sijajua, angekuwa Jemedari angetusaidia, na kwa kuwa nilikuwa darasani sikuufuatilia mjadala, lakini ninachoweza kusema kitendo cha bodi ya ligi na TFF kwenda kuomba msaada wa serikali, cha kwanza, kabla ya kwenda kuomba msaada wa serikali walitakiwa wao wameshajiuzulu, kwa sababu hii ni dalili dhahiri kabisa ya wao kushindwa kuusimamia mpira wetu. Haiwezekani, kanuni zipo, taratibu zipo, miongozo ipo, tunashindwa wapi? Tunakwama wapi? Sasa kabla ya wao kwenda huko, ilitakiwa warudi kwa Watanzania, waambie Watanzania, sisi tumeshindwa, tunaomba tukae pembeni, yafanyike mabadiliko mengine. Nilikwambia na narudia tena, wako watu wanaojua kuongoza taasisi na wenye maarifa na uwezo mkubwa kuliko hao walioko hapo. Tena hao walioko nje ni mahiri zaidi kuliko hao walioko hapo. Hao walishaanza kufeli tangu kipindi kile cha kwanza kabisa, dabi ya kwanza iliposhindwa kuchezeka, walishaonyesha kushindwa na wanaendelea kushindwa tena, na kadri wanavyozidi kupambana kutengeneza ndio wanavyoliharibu, kwa sababu kitendo cha wao kwenda serikalini na lolote litakaloamuliwa, Watanzania watasema ni kwa sababu ya ushawishi wa serikali. Hawa viongozi wasiigombanishe serikali na mashabiki na wapenzi wa mpira. Nataka kurudia tena kusema mpira ndio eneo pekee linalowakutanisha Waislamu na Wakristo, Chadema na CCM, wafupi na warefu, wanawake na wanaume, watu wenye itikadi mbalimbali, wenye majonzi waliofiwa na wenye harusi. Sehemu pekee wanapokutana ni kwenye mpira. Hutawakuta kwenye dance, hutawakuta kwenye chochote zaidi ya kwenye mpira. Na hilo limefanyiwa utafiti. Hawa ndugu zetu walipaswa kuyaona haya mapema. Kushindwa kwao ayo kusimamia kanuni, taratibu, hata leo serikali ikiingilia kati ikasaidia, hii hali itajirudia, na hili halitaweza kufanikiwa kwa sababu tayari upande mmoja haujashiriki. Ndio maana sasa ni kuzidi kuliharibu hili jambo. Nilishauri awali, Jemedari akashupaza shingo kabisa, akasema kanuni zipo, taratibu zipo. Leo kanuni na taratibu ziko wapi? Kwa nini wanaenda kuomba busara sehemu nyingine ambayo kwangu mimi haipaswi? Na namuomba waziri wa michezo na utamaduni na katibu mkuu Gerson Msigwa alishasema kabisa akizungumza kuhusu hiyo sakata, maneno ya Msigwa yalikuwa serikali haiwezi kuingilia masuala ya mpira kwa sababu sio utaratibu. Kama kanuni na taratibu zinaitaka serikali kutokuingilia masuala ya mpira, wao wanatengenezaje kanuni nyingine na taratibu nyingine za kwenda kwenye serikali? Serikali inachotakiwa ni kutoa support, kujenga miundombinu, kusaidia kama rais anavyotoa ndege, kusaidia goli la mama na kusaidia maeneo mengine. Lakini sio hili la jambo gumu kama hili kulipeleka. Wanataka kuichonganisha serikali na wananchi, na huu ni muda mbaya, ni muda wa majeruhi, kwa sababu serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi kesho kutwa watakwenda kuomba kura, na serikali ikiingia kwenye huu mtego, wananchi watamuuliza waziri, unakuja kuomba kura kwa kitu gani ulichoifanyia mpira wetu? Na waziri akumbuke anarudi jimboni, watu wa Morogoro watamuuliza. Mwana FA akumbuke anarudi Muheza, watu wa Muheza watamuuliza kauli anazozitoa ambazo zishaonekana sio za kiungwana. We katika hali hii unamsifiaje Karia? Unasemaje Karia anatosha? Mimi sina tatizo na Karia, lakini kuna maneno tujichunge kuyasema, na haswa katika nyakati ngumu ambazo tunatafuta umoja na mshikamano. Wakati huu ni wakati wa majeruhi. Narudia kusema hii ni lala salama. Kama ni mpira dakika 90 zimeisha, hizi ni za niongeza tena, zimeongezwa dakika 5, hii ni dakika ya 4 na sekunde 48. Hizi ni dakika mbaya. Serikali isijiingize kwenye hili jambo, kwa sababu kama wameshindwana wenyewe huku, nilidhani TFF ingeiomba CAF na FIFA waingilie kati hili jambo na sio kwenda serikalini, kwa sababu kabla hujaenda kwenye serikali kuna vyombo vinavyosimamia mpira vya kimataifa ambako Yanga amesha kwenda. Lakini kumbuka Yanga ameenda kulalamika kwenye vyombo vya kimataifa. Hawa hawa leo wanaomba muafaka, wanaomba serikali iwasaidie, waliibeza Yanga, walisema Yanga anajisumbua, Yanga anahangaika. Kama Yanga alionyesha ukomavu wa kuamua kwenda CAS kwenye arbitration, nilidhani ilikuwa ni sehemu sahihi na bodi ya ligi na TFF kujiandaa nao kwenda CAS kujitetea na kujidefend, ili uamuzi utakaotolewa kule basi uwe ni uamuzi ambao utakuja huku kwa ajili ya maendeleo ya mpira wetu.
Kwa hiyo Jerry,
Lakini wakati mmoja ameenda CAS, nimalize. Wakati mmoja ameenda CAS, nyinyi mnapeleka jambo hili serikalini. Hapana, wanamchonganisha rais na mamlaka zake. Na mimi ningekuwa waziri, nadhani kwa mawazo yangu ningewaambia mwiba unapoingilia ndio mwiba unapotokea. Pambaneni na jambo lenu, kwa sababu hili jambo halihatarishi usalama wa nchi mpaka tuseme serikali iingilie. Halihatarishi, halileti hatari yoyote. Debi inaweza isipigwe na ligi ikaisha, kila mtu akachukua 50 zake. Debi kutokuchezwa sio kihatarishi cha usalama wa nchi kiasi kwamba serikali inapaswa kuliingilia hili. Hapana. Mimi namshauri Karia na namshauri Mngoto, hili jambo warudi kwenye mamlaka zao.
Okay.
Kama linashindikana kwenye bodi ya ligi, Karia atuambie na TFF limeshindikana, na kama limeshindikana na TFF basi tulipeleke kwenye vyombo vya juu vya kimichezo, litolewe mwafaka na sio kulipeleka serikalini. Kwa serikali, brother, kwa siasa tulionayo, hizi ni dakika za majeruhi sana sana.
Okay. Okay.
Serikali naiomba ikae itulie, isiingie kwenye huu mtego.
Jerry,
Nasemaga mimi wananipuuza. Karibu hayo.
Crown Media.
okay, Jerry.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.